الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مبلغ الآمال الموفق إلى صالح الأعمال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أمر بحفظ الأديان والعقول والأعراض والأنساب والأموال، ونهى عن إضاعة شيء منها أو تعريضها للزوال، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الهادي من الضلال الذي نسخ بملته مللا وطوى بشريعته أديانا ونحلا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا سبل ربهم ذللا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Waislamu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtanisameh kwa kutaakhar, nilihisi japo kidogo niandike, kwa hivyo nilikwenda stationery ndio nikachelewa. Mada ya leo tumeiita kwa jina la Sha'airul Islami. Sha'airul Islami manake ni alama za Uislamu au kumbukumbu za Uislamu, mambo ambayo yanatukumbusha sisi katika dini yetu. Na Sha'airul Islam ni nyingi, kwa sababu sha'airu bimaana maalimu, maalimu bimaana yale yote ambayo sisi yanatufunza au yanatuelekeza katika kufanya mambo ya dini yetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, waman yu'adhim sha'aira Allahi, mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, huo ni uchamungu wa moyoni. Kwa hivyo Uislamu ndio dini ambayo ameichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenyewe alivyosema, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo yale mambo yote ambayo yatatupelekea sisi kufanya ibada zetu, kutenda ibada zetu, basi hayo yataingia katika Sha'airul Islam. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ataingia katika Sha'airul Islam, kwa sababu katika Sha'airul Islam tunaambiwa adhana ni katika Sha'airul Islam, yani alama za Uislamu. Sala ni alama ya Uislamu, swala ya Ijumaa ni alama ya Uislamu, swala ya Idi ni alama ya Uislamu, vichinjo vinavyochinjwa Maka ni katika alama za Uislamu. Kwa hivyo alama za Uislamu ni nyingi. Dhahikatil ayamu ya alama alhuda wastabsharat biqulubika al'awam watawaqqafa at-tarikhu indaka mudh'ina tumli alayhi wa sahibaka al-aqlam adhahika li'annaka ji'ta bushra lilwara fi rahatayka as-silm wal-islam adhahika fabi'thaka as-su'ud wa fajruha miladu jili ma alayhi dhalam. Moja amemsifu Mtume SAW sallam, anasema dhahikatil ayamu, yamecheka masiku, ya alama alhuda, ewe kinara cha uongofu, wastabsharat biqudumika alawam, na hizi zama zenyewe zikatoa habari njema kwa kuja kwako. Watawaqafa at-tarikhu indaka mudh'ina, na tarehe ikasimama kuandika habari nyingine mudh'ina, kwa kunyenyekea kwa ajili ya kuja Mtume sallam. Tumli alaihi, ikawa zinaandika habari zake Mtume sallam. Wasahibaka alaqlam, Na hizi kalamu ndio zikawa rafiki katika kuandika habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhahika, masiku na zama zimecheka, liannaka jita bushra lilwara, kwani wewe umekuja kutoa habari njema kwa walimwengu wote. Fi rahataika, katika vitanga vyako viwili vya mikono, asilmu, kuna amani, walislam, na Uislamu. Adhahika, masiku na zama zimecheka, fabi'thaka as-suudu wa fajruha, kutumwa kwako ni kunyanyuka Uislamu na kuchomoza kwake. Miladu jili, kuzaliwa kizazi, ma alaihi dhalam, ambacho hakina giza, kizazi ambacho kimepata uongofu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Neno sha'airul Islam kama tulivyosema, alamatu lislam ni alama za Uislamu au maalimu lislam, yani mafunzo au kumbukumbu katika Uislamu. Ash-shi'ru al-ilmu, kama nilivyoanza mwanzo nimeanza na shairi hapa. Ash-shi'ru al-ilmu, wa huwa fannun min fanni al-adabi fi lugha. Shairi ni fani katika fani ya Kiarabu au katika fani ya adabu ambayo inatumia lugha, na lugha hapa tunasema ni lugha ya Kiarabu. Yuqalu, panasemwa laita shi'ri, laiti kusudio langu, au laiti ningetambua. Laita shi'ri ai laitani alimtu, lau mimi ningejua au ningetambua, ndio nasema laita shi'ri. Faya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, laiti ningetambua baada ya kufa kwangu nitakwenda nyumba gani, nitakwenda nyumba ya peponi au nyumba ya motoni, anasema mmoja katika washairi. Kwa hivyo ash-shi'ru al-ilmu ni elimu hiyo katika fani ya adabu ambayo inahusika katika lugha ya Kiarabu. Al-kalamu al-mawzunu ni maneno yaliyopimwa. Tunakuja katika ile neno sha'air, ndio tumelichukua huku katika ash-shi'r. Ash-shi'r ina maana shairi, ina maana hisia, ash-shu'ur. Al-kalamu al-mawzunu ni maneno yaliyopimwa, al-muqaffa ambayo yana mizani na vina, qasdan, alafu huimba kasida na kwa kukusudiwa. Maneno ambayo yana vina na mizani huwa kasida au panakusudiwa. Wa fil Qur'ani al-Majid, Mwenyezi Mungu anatoa mfano katika Qur'ani tukufu, wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin. Hapa kidogo nilikosea katika kuandika hii surati Yasin aya 69, mtarekebisha, nimeandika 67 lakini ni 69 ndiyo sahihi. Wama allamnahu ash-shi'ra, Mwenyezi Mungu anasema hatukumfunza Mtume Muhammad mashairi, wama yanbaghi lahu, wala hatujamtaka sisi awe mshairi, in huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin. Haikuwa hii isipokuwa huu ni ukumbusho na Qur'ani iliyokuwa wazi. Sasa Mtume swalla sallam hakutakiwa kuwa mshairi, lakini haina maana kwamba mashairi yameharamishwa. Mtume swalla sallam hakutakiwa kuwa mshairi, lakini mashairi hayana maana kwamba yameharamishwa. Imekuja katika suratu Shuara, washuara yattabi'uhumul ghawun, washairi wanafata pumbao. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, hamkuwaona katika kila sehemu za majangwa yahimun, wanatuhumu. Wa annahum yaquluna ma la taf'alun, wanasema wasioyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta istithna, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale washairi walioamini wakafanya matendo mema, kina Abdullah ibn Rawah, kina Hassan bin Thabit, kina Labid bin Rabia, kina Zuhair bin Abi Sulma, na kama hao Ka'b ibn Zuhair. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wantasaru min ba'di ma dhulimu, wakanusuru Uislamu baada ya kujidhulumu, kufanya maasi au kukosea. Na kuthibitisha kama Mtume SAW sallam hajaharamisha mashairi au kuyakataa, alisema siku moja, afdalu ma qila fi shi'ri kalama Labid, Bora lilolisemwa katika mashairi ni maneno ya Labid bin Rabia al-Amiri. Huu Labid bin Rabia al-Amiri alizungumza mashairi marefu, lakini akasema mahala pamoja, ala fi kulli shay'in, ala kullu shay'in ma khala Allahu batilun wa kullu na'imin la mahalata zailu. Ala, tambueni, fahamuni, kullu shay'in, kila kitu, ma khala Allahu, kisichokuwa Mwenyezi Mungu, batilun, kitu hicho kimezuka, wa kullu na'imin, na kila neema, la mahalata zailu, hapana mahala neema hizo zitamalizika, zitaondoka. Kwa hivyo neema aliyotupa Mwenyezi Mungu tuzitumie kwa kheri, macho, mikono na yote tutumie kwa kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume SAW sallam hakuishia hapo. Ka'b ibn Zuhair alitunga shairi likaitwa Shi'rul Burda, akafika mahala akasema, inna ar-rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulun. Mtume SAW sallam akamwambia Ka'b ibn Zuhair, usiseme min suyufil hindi, sema min suyufillahi. Inna rasula, hakika mtume, la nurun, ni nuru, yustadau bihi, inayoangaziwa katika ulimwengu mzima, muhannadun, nuru hii imetolewa, min suyufillahi, katika panga za Mwenyezi Mungu, maslulun, zilizokuwa kali kabisa katika vita. Kwa hivyo mtume kasifiwa kwa nuru, tena kasifiwa kwa upanga uliokuwa mkali. Kwa hivyo mtume alivua burda yake au kishali chake akamvisha Ka'b ibn Zuhair. Kwa hivyo innama shi'ru kalamun muallaf, mashairi ni maneno yaliyotungwa. Fama wafaqa alhaqa, yatakayokubaliana na haki fahuwa khairun au fahuwa hasan, ni mazuri. Waman lam yuwafiq alhaqa, yasiyokubaliana na haki, fala khairan fi, hayana khairi. Na mtume bado akasisitiza akasema, inna min albayani la sihra wa inna min ash-shi'ri la hukma, hakika katika kufafanua kuna urogi na katika mashairi kuna hekima. Hii hadithi ni rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba mtume hajaharamisha mashairi, ila yeye hakutakiwa kuwa mshairi. Wama allamnahu shi'ra, hatukumfundisha mtume mashairi. Wama yanbaghi lahu, wala hakutakiwa yeye awe katika fani hiyo ya ushairi. In huwa illa dhikrun, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ukumbusho wa Qur'an mubin, na Qur'ani iliyokuwa wazi yenye kubainishwa, Surati Yasin aya 69. Kwa hivyo hapo 67 mtarekebisha, mtaandika 69. Ash-sha'ira, ash-sha'ira ni mufrad, kwamba hiyo alama, alama moja. Ash-sha'ira ma nadaba ash-shar'u, ni ile njia ambayo imeteka sheria ipitwe. Ma nadaba ash-shar'u ni ile njia ambayo imetaka au imesema sheria ifuatwe. Ma nadaba, nasema qiyamul laili min da'bi salihin, kusimama usiku ni katika mwenendo wa watu wema. Ma nadaba shar'u, ash-sha'ira alama, ma nadaba shar'u ni ile ambayo imetaka sheria ufuatwe mwenendo huo, ilaihi kwao. Wa amara bilqiyami bihi, na ikaamrisha sheria kwamba mwendo huo usimamiwe na kushikwa na kufuatwa. Hiyo ndiyo shaira. Kwa hivyo shaira tunasema ni mufrad, jamu wingi, sha'airu ndo hizo alama. Wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, atakayetukuza alama za Mwenyezi Mungu ndio ucha Mungu wa moyoni. Wa fil kitabil aziz, na katika kitabu kitukufu yani Qur'ani, Mwenyezi Mungu ndo anasema, ndo aya tuliyosoma hiyo, dhalika hayo, wa man yu'azzim sha'air Allahi, kwa yule ambaye anatukuza alama za Mwenyezi Mungu, ndo hizo alama za Uislamu, fa innaha min taqwa alqulub, hakika huo ni ucha Mungu wa nyoyoni. Suratul Hajj aya ya 32. Albadana, albadana bimaana aljamal. Albadana manake ni ngamia, ngamia wale ambao wanachinjwa katika udhiya au katika hija, na Mwenyezi Mungu akasema la yanala Allah luhumuha, Mwenyezi Mungu hana haja ya nyama zao wanyama mnaowachinja katika hija, wala dimauha, wala damu zao, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachotaka Mwenyezi Mungu utiifu au cha Mungu kutoka kwenu. Kwa hivyo albadana bimaana annaqa au aljamal, kwa maana ngamia. Wa nahwuha, na mfano wake, mimma yuhda, miongoni mwa ambavyo vinachinjwa, vichinjo, libaiti llahi alharam, Katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu vinachinjwa hivi kwa wenye kufanya hija ya tamattu au hija ya qiran. Wale ambao wanafanya hija ya alfard wale ndio mara nyingi huwa hawachinji, lakini siku ya Idi takriban wote wanachinja. Albadana, kichinjo au ngamia, wa nahwuha, na mfano wake, mimma yuhda, ni katika vile vyenye kuchukuliwa zawadi, kwa maana ya vichinjo, libaiti llahi alharam, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa fil Qur'ani alkarim, na katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tuhillu sha'air Allah, msivunje hishma ya alama za Mwenyezi Mungu. Ina maana kule Maka kama utaua kichinjo chochote au utaua kinyama chochote, basi wewe unahesabika umevunja alama za Mwenyezi Mungu na utatakiwa uchinje mnyama, pengine umeuanjiwa au umewinda kiwindo chochote cha nchi kavu, basi we utapigwa penalty. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, mmeharamishiwa nyinyi kuwinda viwindo vyote vya nchi kavu, ma dumtum huruma, muda wa kwamba nyinyi mmehirimia hija, basi hamtakiwi muwinde viwindo vya nchi kavu. Baharini ni halali, lakini nchi kavu ni haramu. Kwa hivyo albadana ni ngamia, wa nahwuha, na mfano wake, mimma yuhda, ni katika vichinjo, li baitillahi alharam, vinavyochukuliwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yani Makka. Wa fil Qur'ani alkarim, katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tuhillu sha'air Allah, msivunje hishma ya alama za Mwenyezi Mungu, wala shahra alharama, wala miezi mitukufu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema yasalunaka ani shahri alharami qitalun fihi. Kwa hivyo miezi mitukufu pia min sha'airillah. Qul qitalun fihi kabirun, kupigana katika miezi mitukufu iwe Rajabu, Dhulqaida, Dhulhijja au Muharram, pameharamishwa au pamekatazwa. Qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah, na kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tuhillu sha'air Allah, msivunje heshima ya alama za Mwenyezi Mungu, wala shahra alharama, wala vile vile msivunje heshima ya miezi mitukufu, wala alhadiya, wala vile vichinjo vyenye kuchinjwa Maka, mpaka vile vinatakiwa viheshimiwe, wala alqalaida, wala vigwe vyao, vigwe au zile kamba zao, mpaka zile kamba nazo zinatakiwa ziheshimiwe. Wala amina, amina ay alqasidina liziyarati ila baitillahi alharam, wale wenye kusudia kwenda kuhiji. Wala amina, amina bimaana alqasidina. Ndio maana katika suratul Fatiha tunasoma ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mwisho tunasema nini? Amin. Amin maana Allahumma stajib, ewe Mwenyezi Mungu tupokelee dua yetu. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, minan nabiyina, katika manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na hao ndo wamekuwa wazuri wa kuwa marafiki. Kwa hivyo wala amina albaita alharama, na wale wenye kukusudia kwenda kufanya hija au umra katika nyumba tukufu ya Makka, yani Alkaaba, yabtaghuna fadlan min rabbihim, wanatafuta fadhila na neema kutoka kwa Mola wao, waridhwana, na radhi zake. Almaida ayatu thania, Suratul Maida aya ya pili. Kwa hivyo wamekatazwa waumini kuvunja heshima ya alama za Mwenyezi Mungu na kama hivyo. Sasa hivi utakuta sisi Waislamu tupo katika kubishana. Wako wanaosema kwamba inafaa Mtume SAW sallam asifiwe, mwingine wanasema asifiwe, asisifiwe, maulidi yanafaa, maulidi hayafai. Sisi kama Waislamu tuchukue maneno ya wanazuoni. Wanazuoni wanatuambia nattafiqu najtamiu fima ittafaqna, sisi tunakusanyika katika yale ambayo tunakubaliana. Wa na'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna, Tunatoleana udhuru katika yale ambayo tunatofautiana. Kwa hivyo tunasema al-ikhtilafu mawjudun, kukhitalifiana kupo, wal-iftiraqu madhmumun, lakini kupigana mapande, kutengana, kutukanana huko ni jambo ambalo linatupelekea madhambi. Kwa hivyo hili si jambo la watu kugombana au kuhasimiana, kila mmoja atabakia na msimamo wake, lakini tunasema kwamba Mtume swalla sallam ni katika sha'airullah, kwa sababu wanasema wa fil khamsati almuadhdhinu ashhadu, katika sala tano yule muadhdhin anasema ashhadu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo Mtume swalla sallam katika adhana anatajwa, Mtume swalla sallam katika swala anatajwa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama hujataja katika tahiyatu ya mwisho, basi swala inakuwa umewacha katika nguzo kumswalia Mtume. Kwa hivyo Mtume tunasema min sha'airil Islam, ni katika alama za Uislamu. Mmoja katika watu ambao wamemsifu Mtume sallam anasema innal quluba ila alhabibi tamilu wa ma'i bidhalika shahidun wa dalilu amma ad-dalilu idha dhakarta Muhammadan fa inna dumu'a al-ashiqina tasilu. Innal quluba, hakika nyoyo, ila alhabibi, kwa kipenzi, tasilu, tamilu, kwa kipenzi zinaelemea. Wa ma'i bidhalika, na mimi kwa hilo, shahidun, ni shahidi, wa dalilu, na nina dalili. Amma dalilu, ama dalili, idha dhakarta Muhammadan, ukimtaja Mtume Muhammad, fa inna dumu'a al-ashiqina tasilu, machozi ya watu wapenzi wake huwa yanatiririka. Kwa hivyo Mtume swalla sallam tunasema ni sha'airul Islam, ni alama katika alama za Uislamu. Hatuwezi kuomba dua bila kumswalia Mtume swalla sallam. Kama hujamswalia Mtume swalla sallam, dua vipi? Haipandi. Kwa hivyo bado tu mtu unashaka kwamba Mtume swalla sallam yeye ni katika shaira, ni alama katika alama za Uislamu. Kwa hivyo tunatakiwa tuheshimu. Ndio tunapigia mfano, kwa sababu hizi sha'air zimeelemezwa zaidi katika hija, zimeelemezwa zaidi katika nini? Hija na umra. Sasa Muislamu ambaye anakwenda hija na umra, haiwezekani kwa mwenye akili akenda hija Maka lakini akaacha ziara Madina, akasema ziara si katika wajibu, ziara ni jambo la sunna tu, kwa hivyo mimi nishamaliza hija na umra Maka na kwenda zangu. Haya, unamwacha yule ambaye alikuwa anakwambia yeye, khudhu anni manasikakum, chukueni kutokana na mimi matendo yenu ya hija, chukueni kutokana na mimi ibada zenu za hija. Mtume swalla sallam akasema, man hajja falam yazurni fil madinati faqad jafani, aliyehiji Maka asinizuru mimi Madina, asinitembelee mimi Madina, mtu huyo amenitenga, mtu huyo amenipiga pande. Mtume ndio anavyosema hivyo. Tunasema ziara si wajibu, lakini ni jambo ambalo lina ujira mkubwa, lina fadhila kubwa. Akasema katika hadithi nyingine, man hajja wazarani fil madinati kuntu lahu shahidan wa shafi'an yawm alqiyama, aliyehiji akanizuru mimi Madina, nitakuwa kwake yeye shahidan ni shahidi, wa shafi'an na muombezi, yawm alqiyamati, siku ya Kiyama. Kwa hivyo tunasema katika alama kubwa za Uislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Imamu Nabahani yamesema laulahu ma kunna wala baqina, lau kama si yeye tusingekuwa sisi wala wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiumba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam takriban kwa miaka 2000 au zaidi ilikuwa inamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio pakaumbwa kila kitu. Kwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pakaumbwa kila kitu. Allahu yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba vitu anavyovitaka na anachagua. Kwa hivyo kachagua viumbe vyote vitokane na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye tunasema katika alama kubwa za Mwenyezi Mungu basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika alama za juu. Al-alama, al-alama ndiyo maana hiyo sha'aira au shaira, ndio maana al-alama. Sha'air alamat, alama nyingi. Al-alama nasema ndio shaira. Wa minhu, na katika hizo alama za Uislamu, sha'airul haji, Alama za hija. Alhajju ay atharuhu, alama zake hiyo hija. Waqila, na pakasemwa kullu ma kana min a'malihi, kila itakayokuwa ni katika matendo ya hija au amali zake, basi hiyo inaitwa ni shaira. Kalwuqufi ay alwuqufu biarafa, kusimama Arafa ni katika sha'airul Islam. Watawaf, kutufu, kuzunguka Alkaaba. Wasai, kwenda baina Safa wal Marwa. Hata Mwenyezi Mungu ndio akathibitisha hapa akasema inna safa wal marwata min sha'airil Islam. Si ipo aya hii, inna safa wal marwata, hakika Safa na Marwa min sha'airil Islam, katika alama za Uislamu. Faman hajja albaita, atakayehiji nyumba tukufu ya Makka, au i'tamara, au akafanya umra. Faman hajja albaita, atakayehiji nyumba tukufu ya Makka, au i'tamara, au akafanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hapana ubaya kwake akazizunguka hizo mbili. Kwa hivyo warami, na kupiga vijiwe kule katika jamarat, kwenda kupiga shetani au kupiga ile minara kule ni katika sha'air al-Islam au sha'airul hajj. Wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo, hizo ni sha'airul hajj, na wakati huo huo zitaingia katika sha'airul Islam. Sha'airul Islam, sasa alama za Uislamu, maalimuhu ni mafunzo yake, nini maelekezo yake, maalimuhu dhahira, mafunzo yake ya dhahir au maelekezo yake ya dhahir, wa mutaabadatuhu, na yale yote yenye kuabudiwa katika Uislamu, basi huingia katika sha'airul Islam. Hiyo inaweza ikachukuliwa kama kilugha. Wa shar'an, na kisheria, ma yuadda min alibadat, ni yale yenye kutekelezwa katika ibada zote zinaingia katika sha'airul Islam, ala sabili al-ishhar, katika njia ya umashuhuri. Katika njia ya umashuhuri ibada zote zitaingia katika sha'airul Islam, kal adhani, kama adhana, wal jamaati, na sala ya jamaa inaswaliwa, wal jumuati, na sala ya Ijumaa, wa salati al-Eid, na sala ya Idi, wal udhiyati, na vichinjo vyenye kuchinjwa kwa ajili ya hija. Ibn Abidin, huyu ni mwanazuoni anaitwa Ibn Abidin, ndo kaleta maneno haya. Haya ukiyatafuta katika mtandao utayapata. Ukiyatafuta katika kitabu kimoja kinaitwa Al-Qamusul Fiqhiyya pia utayakuta. Wa fil qawli al-ba'd, na katika maneno ya wengine, ma ju'ila ilman ala ta'ati llah, yale yenye kufanywa kwamba ni utambuzi au elimu katika kumtii Mwenyezi Mungu. Yote yale ambayo mtu atayafanya ibada kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, basi ataingia katika sha'airul Islam. Al-mash'aru ash-shajaru al-mulaffaf. Hii al-mash'aru imetafsiriwa kama mti ambao umejizonga zonga, jamu mashair, wingi wake ni mashair. Mawdhi'u manasiki al-hajj, ni mahala au sehemu ya hija, alhasuhu, mahala hasa palipohusishwa. Wengine wamesema mfano sha'airul hajji, alama za hija, wakaisema inaingia Muzdalifa. Muzdalifa ndio imeitwa Mash'arul Haram. Al-Mash'arul Haram fi qawlihi ta'ala, Mash'arul Haram ambayo wengine wanaisema ni Muzdalifa, fi qawlihi ta'ala. Muzdalifa pale mahujaji wote wanatoka zao Arafa, wanakwenda zao Muzdalifa, wanasali kule magharibi na Isha, jamu ta'khir, wingi wa kuchelewesha. Wa fi qawli al-ba'd, na katika maneno ya wengine, ma ju'ila ilman, ni yale yaliyofanywa kuwa ni utambuzi au elimu, ala ta'ati llah, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Al-mash'aru tumesema ash-shajaru al-mulaffaf, mti uliojizongazonga, jamu mashair, yani alama nyingi. Mawdhi'u manasiki al-hajji, ni mwahala au sehemu za hija, alhasuhu, zilizohusishwa maalum. Al-mash'aru al-haram tumesema ni Muzdalifa, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha afadtum min arafatin, mnapomiminika nyinyi kutokea Arafat, yani mshatoka Arafa, mshamaliza, mshatoka magharibi pale na kuendelea, fadhkurullaha, basi mtajeni Mwenyezi Mungu, inda al-mash'ari al-haram, mahala panapoitwa mash'ari al-haram. Mash'ari al-haram tumesema wapi? Ni Muzdalifa. Wa huwa qawlu jamhuri al-mufassirina, na hiyo ni kauli ya Kundi kubwa la wafasiri wa ashabul hadithi na watu wa hadithi wamesema maneno hayo vile vile. Kama ninavyokuambieni siku zote hadithi ni jambo muhimu. Wanazuoni wamesema sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu, masahaba saba zaidi ya hadithi 1000 wamezinukuu. Min alhadithi an al-Mukhtari khairu mudhar, Abu Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kadha Ibn Umar. Hawa wamehifadhi zaidi ya hadithi 1000 za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabu alhadithi, na watu wa hadithi, wasiyari, na watu wa sira, walhanafia, na wafuasi wa Imam Abu Hanifa, walhanabila, na wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal, wadhahiria, na wafuasi wa Imam Daud Dhahiria. Imam Shafi yeye akasema jabalu bi akhiri al-Muzdalifa, Mash'ar al-Haram ni mlima au jabali lilokuweko mwisho wa Muzdalifa, ismuhu Qazahun, ilo jabali linaitwa jina lake ni Qazahun, wa huwa qawlu Shafi'i, na hiyo ni kauli ya Imam Shafi, wa qaulun inda al-Hanafiya, na kauli moja ya Imamu Hanafi. Kwa hivyo hiyo ni mukhtasar wa sha'airul Islam. Kwa hivyo Waislamu tunasema mashair ni mingi, alama za Uislamu ni nyingi. Swala tunayoiswali hii ni alama miongoni mwa alama za Uislamu, kwa sababu Mtume swalla sallam amesemaje kwamba innal farqa bainana wal kufr washirk tarku sala. Alfarqu alladhi bainana, tofauti iliyokuweko baina yetu sisi, wa baina alkufri, na baina ukafiri, washirki, na ushirikina, tarku sala, ni kuacha swala. Kwa hivyo swala ni katika alama za Uislamu. Ina maana mtu ambaye haswali, mtu huyo atakuwa si nani? Si Muislamu. Kwa hivyo swala inamtambulisha Muislamu kwamba huyu ni Muislamu. Ndio maana wale watu ambao walikuwa haswali hapa duniani, siku ya Kiyama watakapoambiwa wasujudu watashindwa. Ipo aya katika Suratul Qalam inasema hivi. Kwa hivyo tunasema sisi Waislamu tuadhimishe kuzaliwa Mtume swalla sallam, kwa sababu kuzaliwa Mtume swalla sallam ni shairatun min mashairi alislam au min sha'airi alislam, ni alama katika alama za Uislamu. Nani huyu? Amiru Shuara, kiongozi wa washairi Ahmad Shauqi, yeye amemsifu Mtume swalla sallam akasema wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau arruhu walmalaku almalaiku hawlahu lid-dini wad-dunya bihi busharau ya khayra man jaa alwujuda tahiyatan min mursalina ila alhuda bika ja'u bika bashara Allahu as-samaa fazayyanat wa tawadda'at miskan bika al-ghubara'u yawmun yatihu ala az-zamani sabahuhu wa masa'uhu bi Muhammadin wad-da'u wal-ayu tatra wal khawariqu jammatun Jibrilu rawahun biha al-ghadda'u ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha ma yata'ashshaqu al-kubara'u zanatka fil khuluqi al-'azim shamailu yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u fa idha sakhawta balaghta bil judi al-mada wa fa'alta ma la taf'alu al-anwa'u wa idha rahimta fa anta ummun aw abun aw hadhani fi ad-dunya huma ar-ruhama'u wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyya wa lilqulubi buka'u wa idha akhadhta al-'ahda a'taytahu ta'ru an-nadiyya wa idha akhadhta al-'ahda aw a'taytahu falikulli 'ahdika dhimmatun wa wafa'u ansafta ahla al-faqri min ahli al-ghina falkullu fi haqqi al-hayati sawa'u falaw anna insanan takhayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara. Maneno haya ni maneno mazito, pengine sijalimaliza hili shairi, lakini nimesema baadhi ya abiyati. Abiyati hizi zinaonesha utukufu wa Mtume swalla sallam. Anasema wulida alhuda, umezaliwa uongofu, falkainatu dhiya, basi ulimwengu wote umepata mwangaza, umepata nuru. Mtume Katumwa kwa watu ambao walikuwa wapotevu, watu ambao wanaabudia masanamu, watu ambao wanazika watoto wao hali ya kuwa wako hai, watu ambao walikuwa wanaoana ndugu kwa ndugu. Lakini yote Mtume SAW sallam kaja kuyaondosha, kaondosha giza, kaleta nuru. Wulida alhuda, pamezaliwa uongofu. Falkainatu dhiyau, basi ulimwengu mzima umepata nuru. Wafamu zamani, na huu wakati wenyewe tuliokuwa nao, tabassumun wa thanau, unatabasamu na kushukuru, unatabasamu na kucheka. Arruhu wal malaku almalaiku, roho anakusudiwa ni Sayyidina Jibril alayhi salam. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, katika usiku wa Lailatul Qadri huteremka malaika akiwemo Sayyidina Jibril ndani yake. Arruhu Jibril alayhi salam, wal malaku almalaiku, na yeye ndio kiongozi wa malaika wote. Arruhu wal malaku almalaiku lidini wad-dunya bihi busharau, kwa ajili ya dini na dunia. Basi kwa kuzaliwa Mtume SAW sallam pameletwa habari njema. Ya man jaa, ewe ambaye uliyekuja, bilhuda, kwa uongofu, tahiyatan, ukapewa uongofu, min mursalina, kwa ajili ya utume, ila alhuda, kuendea uongofu, bika jao, kwa hayo umekuja nayo, bika bashara Allahu samaa, kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu amezibashiria mbingu zikatoa habari njema, watazayyanat, zikajipamba, watawaddaat miskan, pakaenezwa miski, alghubarau, ndio ikawa vumbi kwa ajili ya kuzaliwa kwako. Bika bashara Allahu samaa fazayyanat watawaddaat miskan bika alghubarau. Yaumun yatihu, hiyo siku iliyokuja, ala zamani, katika wakati, sabahuhu, asubuhi yake, wa masauhu, na jioni yake, bi Muhammadin wadhau, kwa kuzaliwa Mtume Muhammad. Wal ayu tatra, na dalili zinafuatana. Wal khawariqu jammatun, na miujiza ilikuwa mingi sana. Jibrilu rawahun biha alghaddau, Sayyidina Jibril ndo alikuwa anazipokea hizo wakati wa mchana. Ni'ma alyatimu, neema ya kijana yatima. Badat makhailu fadlihi, zilianza kuonekana mapema vipaji vyake. Walyutmu rizqun, na uyatima huwa ni rizqi, baadhuhu, baadhi yake, wa dhakau, na akili iliyokuwa nzuri. Ya man lahu alakhlaqu ma tahwa alula, ewe ambaye tabia zako ni za juu kabisa. Minha ma yataashaqu alkubara, hizo wanazitamani watu waliokuwa wakubwa. Zanatka fil khuluqi alazimi shamailu, kipimo chako ni katika tabia njema ndiyo uliyoyakusanya. Zanatka fil khuluqi alazimi shamailu yughra bihinna, wanazionea wivu hizo. Wayulau alkuramau, na zinawanyanyua watu watukufu. Ili Muislamu aonekane alama yake ya Uislamu, basi awe na tabia njema. Miongoni mwa shaairul Islam ni husnul khuluq, tabia njema au tabia nzuri, kwa sababu hajasifika Mtume zaidi ya tabia njema. Mungu ndio akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe una tabia njema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu mna ruwaza njema, mna kigezo njema. Kwa hivyo ili mtu aonekane utu wake au thamani yake, basi awe na tabia njema, kwa sababu athqalu ma yakunu fi mizani al-abdi yawm al-qiyamati husnul khuluq, kitu ambacho kitakuwa kizito zaidi siku ya kiyama ni tabia nzuri. Na Mtume swalla sallam amesifiwa na Mama Aisha. Mama Aisha radhiallahu anha suilat Ummu Aisha an khuluqi rasuli faajabat qailatan kana khuluquhu alquran. Aliulizwa Mama Aisha kuhusu mwenendo wa Mtume au tabia yake, akasema tabia yake ilikuwa ni Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ndio inayotutajia shaair na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mama Aisha akamsifu tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishatan, Mtume hakuwa muovu wala mutafahisha, wala sababu ya kufanyika muovu maovu. Wakana yakulu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema inna min khiyarikum, hakika katika wabora wenu, ahsanukum akhlaqa, wabora wenu wa tabia, wabora wenu wa tabia, hao ndio wazuri wenu. Kwa Kwa hivyo kila mtu atakapokuwa na tabia nzuri, basi huyo ndo atakayekuwa bora, atakapokuwa mkarimu, atakapokuwa mwema, atakapokuwa mcha Mungu, basi hayo ndiyo mambo ambayo yanatakiwa. Kwa hivyo tunasema shaairul Islam ni nyingi mno, lakini Mtume SAW sallam ni shaairu kubwa, kwa sababu yote yale mazuri tunajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu al-Busiri anasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Faqa an-nabiyina, Mtume SAW sallam amewapindukia daraja manabii wote au mitume yote, fi khalqin, katika umbile, wa fi khuluqin, na katika tabia, walam yudanuhu, hawakumkurubia, fi ilmin wala karami, si katika elimu wala si katika utukufu. Vote Mtume SAW sallam alikuwa yupo mbele. Kwa hivyo katika shaairul Islam tunasema huu mwezi wa mfungo sita utaingia katika shaairul Islam, kwa sababu huu ni mwezi ambao amezaliwa mbora wa viumbe, amezaliwa mtukufu wa viumbe, na mwezi huu umepata utukufu kwa sababu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni mahala pake kuutukuza. Mfungo sita tunaweza tukasema ni shairatun min sha'airil Islam, ni alama katika alama za Uislamu, kwa sababu amezaliwa kiongozi aliyekuwa bora, kiongozi aliyekuwa mtukufu, kama wanavyosema wanazuoni la yu'raf qadra almaulidi illa idha urifa qadra almauludi, kwamba hapajulikanwi daraja au cheo au nafasi ya maulidi isipokuwa patakapojulikanwa cheo cha yule aliyezaliwa. Kwa hivyo hii nafasi ya maulidi haitambuliki isipokuwa sisi tutakapojua nafasi au cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iqra alqur'ana wal athara wanzuri at-tarikha was-siyara ta'rifi al-amra alladhi bahara kayfa faqa al-mustafa al-bashara. Iqra al-Qur'ana wal athara, hebu tuisomeni Qur'ani na hadithi. Wanzuri at-tarikha was-siyara, angalieni tarehe na sira. Taarifi al-amra alladhi bahara, mtalijua jambo la ajabu lilojitokeza. Kaifa faqa al-Mustafa al-bashara, vipi Mtume SAW sallam amewapindukia daraja viumbe vyote, kama kuonesha shaair au kuonesha alama, kuonesha mafunzo ya Uislamu. Basi Mtume SAW sallam yuko juu katika kila kitu, ambapo sisi inatakiwa tumuige, tumfuate. Ukifungua katika kitabu cha Minhajul Muslim, amesifiwa Mtume SAW sallam, kana Rasulullah SAW sallam hadi al-khuluqi halima at-tab'i la takabbura wala khushuna yuhibbu al-fuqaraa wal-masakina wa yuhibbu al-atfala wa yula'ibuhum wa yadhummuhum ala sadrihi ash-sharif wa yusallimu mubtadi'an bikulli man laqiyahu min saghirin au kabirin abyada au ahmara au aswada min ahli as-salah. Huu ni katika mwenendo wa Mtume kutuonesha vipi Muislamu anatakiwa awe, vipi alama za Muislamu zioneshe kwamba wewe haiwezekani kwamba unampita Muislamu mwenzako usimsalimie. Sishani kwamba uwe humjui, lakini unamjua kama Muislamu, basi msalimie au akusalimie yeye, kwa sababu ndivyo alivyosema Mtume SAW sallam. Aliulizwa ayu lislami khairun, Uislamu gani ni bora au Muislamu gani ni bora? Akasema tut'imu at'ama, yule Muislamu ambaye anapenda kulisha vyakula, wa taqra'u salama, na akaitoa salamu, ala man arafta, kwa unayemjua, wala mtaarif, na yule ambaye usimjua. Kwa hivyo kila ambaye Muislamu unatakiwa umtolee salamu. Kama si Muislamu hupaswi kumtolea salamu, kwa sababu ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallama alaikum ahlul kitabi faqulu alaikum, wakitutoleeni salamu Mayahudi na Manasara waambieni wa alaikum, lakini Uislamu tutamjibu wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi alkhuluqi, alikuwa mtaratibu wa tabia, halima tabi, tena tabia yake ina upole, la takabbura, Mtume hakuwa na kibri, hakuwa anajiona, hakuwa anajivuna, wala khushuna, Wala Mtume SAW sallam hakuwa mkali mno kupitiliza. Mtume alikuwa kuwa mkali anapoasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika mambo ya kawaida, sijui labda kwake kumetiwa chumvi sana, alikuwa hakasiriki kwa mambo kama hayo. Katika tabia ya Mtume, Mama Aisha radhiallahu anha anamsifu, anasema kwamba maaba Rasulullah sallam ta'aman qattu, Mtume hajapata kukitia ila chakula, hajakitia kasoro. Idha ishtahahu akala wa in lam yashtahahu taraka, ikiwa Mtume chakula amekipenda na kukitamani anakila, akiwa akakiona si kizuri basi anakiacha, lakini hasemi kitu, hasemi kwamba chakula kina machumvi mengi. Kwa hivyo hizi ni katika adabu, na adabu vile vile zinaingia katika shaairul Islam, kuwa na adabu za Uislamu. Mtume SAW sallam hadi alkhuluqi halima tabi, tabia yake ya upole, la takabbura, hakuwa na jeuri, wala khushuna, wala hakuwa mkali mno mpaka Mungu akamsifu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu umekuwa mpole kwao. Walau kunta fadda ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa mkali msusupavu, moyo wako mgumu, wangekukimbia masahaba waliokuwa pembezeni mwako. Kwa hivyo hilm au upole ni katika tabia iliyokuwa nzuri. Halima tabi, la takabbura wala khushuna. Yuhibbu al-atfala, yuhibbu al-fuqara wal masakina, Mtume akiwapenda mafakiri na maskini. Wa yuhibbu al-atfala, akiwapenda watoto wadogo. Wa yulaibuhum, anacheza nao. Wa yadhumuhum ala sadrihi sharif, anawakumbatia katika kifua chake kitukufu. Wa yusallimu mubtadian, Mtume alikuwa wa mwanzo kutoa salamu. Bikulli man laqiyahu, kwa kila anayekutana naye. Min saghirin, awe mdogo, au kabirin, au mkubwa, abyadha, awe mweupe, au ahmara, au mwekundu, au aswada, au mweusi. Min ahli sala, katika watu wa sala. Ndio maana Ahmad Shauqi akamsifu akamwambia, ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula, ewe mwenye tabia tukufu. Minha ma yataashaqu al-kubarau, wanazipenda watu watukufu vile vile, watu wakubwa. Zanatka fil khuluqi al-azim shamailu, umepambika na mizani yako iko katika tabia njema. Yughra bihinna wa yulau al-kuramau, wanazionea wivu na kuzitamani watu watukufu. Fa idha sakhauta, unapofanya ukarimu Mtume SAW sallam, balaghta biljudi almada, ukarimu wako umekwenda mno, umekwenda upeo. Wa fa'alta ma la taf'alu alanwa'u, ukafanya mambo ambayo mvua haifanyi. Mtume ndo maana akasifiwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa sababu ukarimu wake ulikuwa mkubwa. Mvua inaweza ikanyesha mjini isifike shamba, ikanyesha Dar es Salaam isinyeshe Unguja, lakini Mtume kwa wakati mmoja rahmatan lilalamin. Fa idha sakhawta balaghta biljudi almada wa fa'alta ma la taf'alu alanwa'u. Wa idha rahimta, unapokuwa na huruma Mtume, fa anta ummun au abun, wewe ni kama mama au baba. Hadhani fi dunya huma ruhama, wawili hawa katika dunia ndio wenye huruma zaidi. Wa idha ghadhibta, unapokasirika, fa innama hiya ghadbatun, ghadhabu zako fil haqi, ni katika haki, la dhighnun wala baghdha, si kwa madonge wala chuki. Wa idha khatabta, unapohutubu, falilmanabiri hizzatun, mimbar zinatetemeka, ta'aru nadia, hazitulizani, walilqulubi bukau, na nyoyo hizi zinalia. Ansafta ahla alfaqri, umewafanyia uadilifu mafakiri, min ahli alghina, kutokana na matajiri. Umechukua mali kutoka kwa matajiri ukawapa mafakiri. Falkullu fi haqqi alhayati sawau, wote katika maisha wana haki sawa. Falawanna insanan takhayyara millatan, lau mwanadamu angejichagulia dini, makhtara illa dinaka alfuqara, asingejichagulia isipokuwa dini ya maskini au mafakiri. Kwa hivyo tumesema sha'airul Islam, alama za Uislamu ni nyingi mno. Mtu atatekeleza kwa mujibu wa hali yake. Ile pengine kumheshimu mtu mzima, basi pia itaingia katika sha'airul Islam, kwa sababu Mtume SAW sallam anatuambia kwamba laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, sio katika sisi asiyewaheshimu wakubwa zetu, wala laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi ambaye hawaonei huruma wadogo zetu, wala yuwaqiru kabirana, wala hawaheshimu wakubwa zetu, wa ya'muru bil ma'rufi, Wala ya'muru bil ma'ruf, akawa hamrishi mema, wa yanha 'anil munkar, wala hakatazi maovu. Kwa hivyo sha'airul Islam ni nyingi mno. Mimi hapa nimeandika kwa ufupi kabisa, lakini ibada zote tunazozisema sisi au tunazozifanya basi zipo katika sha'airul Islam. Inatakiwa tujitahidi kushikamana na alama hizi za Uislamu, tutukuze yaliyotukuzwa katika Uislamu, na kama tulivyosema alama kubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bila yeye haiwezi ikapatikana pepo. Bila yeye haiwezi ikapatikana pepo, kama alivyosema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Wa man yaba ya Rasulullah, yupi atakayekataa ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala man ata'ani dakhala aljanna, anayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi basi huyo amekataa. Kwa hivyo sha'airul Islam au alama za Uislamu zote hizi tunazifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutafuta rehma na neema. Basi tujitahidini kufanya yale mambo mazuri na kuacha maovu. Kwa hivyo nafikiri mimi sitokuwa na zaidi, namalizia kwa maneno ya mmoja katika washairi aliyemsifu Mtume sallam, akasema ya man hufidhat ladaihi wadai'u, ewe ambaye kwako wewe zimehifadhiwa amana, wa bu'ithta an dini lilahi tudafi'u, umetumwa ili kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Minka shafaatu turtaja ya sayyidi, kwako wewe uombezi unatarajiwa ewe bwana wangu. Wan nuru faidhu nuri minka talai'u, na nuru juu ya nuru kwako wewe zinachomezea. Salla alayka Allahu ya alama alhuda, amekusheshia rehma Mwenyezi Mungu ewe kinara cha uongovu. Ma laha fajrun, hawaasi wenye kuasi, au taabada tai'u, au kufanya ibada wenye kufanya ibada, isipokuwa wewe utaswaliwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo tunatakiwa tumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtukuze kwa sababu masahaba walimtukuza sana. Iweje leo sisi huyu muombezi wetu tumtie illa, tumtie kasoro, tuseme kwamba kumsifu ni bid'a, kumsifu haifai? Hapana, tumsifu kama alivyosema Imam Busiri, famablaghul ilmi, upeo wa elimu, annahu basharun, yeye ni mwanadamu, lakin khairu khalqi llahi kullihim, lakini ni mbora wa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu anapotajwa kuwa ni mbora wa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, huyo daraja yake ikoje? Daraja yake ni kubwa mno. Kwa hivyo inatakiwa tumswalie, vile vile tufuate mwenendo wake ili tupate kuongoka na tuache maasi ya siri na ya dhahir. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atusaidie, atuongoe. Hayatul qalbi ilmun faghtanimhu wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu wa khairu zadi taqwa fazidhu kafaka bima wa'adtuka fatta'idhhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walillahi alhamd. Tumepata faida nyingi sana kutoka kwa Sheikh Abdalla, na hivi sasa tunafuatia muda wa masala. Maswala hayo hayatozidi maswala matano kutokana na muda ulivyo. Ushakuona tuacha mkono, inawezekana ikawa yeye ana pirika nyingine. Kwa hiyo tunatoa fursa ya masala matano. Ikiwa kuna masala yoyote anataka kuulizwa, kuna mtu hajafahamu, fala tafadhal mashkuran ma'dhura.
Hii mada sijui tumepata chochote au hapajafahamika chochote. Niulize kwanza. Shaairu manake ni mada ambazo hazijazoeleka, lakini ni alama. Sasa alama za Mwenyezi Mungu ni nyingi mno. Kwa hivyo ibada zote zile ambazo sisi tunazifanya zinaingia katika shaairu Islam, alama za Uislamu.
Nauliza hii ilikuwa afali zinazokusudiwa ni shaair min sha'air Islam.
Naam.
Suala zuri. Shekhe wetu anasema, je, kuvaa kanzu na kofia ni shaairul Islam? Ni katika alama za Mwenyezi Mungu? Naam, tutasema ni katika shaairul Islam. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani. Qur'ani sisi ndio kitabu chetu. Sikumbuki aya ngapi, lakini anasema khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu katika kila msikiti. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tunavyoenda msikitini twende vizuri. Ina maana mtu atakayekuwa kavaa kanzu na kofia hatakuwa sawa sawa na aliyevaa suruali na shati. Japo kwamba tunasema ucha Mungu uko moyoni, inawezekana alovaa suruali na shati akawa atqan nas, akawa mcha Mungu wa watu, asijulikane au akawa walii, lakini hichi kivazi ni kitu muhimu. Ndio maana Imam Shafi akasema hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainu rijalu biha tu'azzu wa tukramu wada'i at-takhashshuna fi thiyabi tawadu'an fallahu ya'rifu ma tukhifu fallahu ya'lamu ma. Nimesahau kidogo lakini linakuja. Hassin thiyabaka mastata'ta, zifanye vizuri nguo zako kiasi uwezavyo. Fa innaha, kwani hakika ya hizo, zainu rijalu, ni pambo la waungwana. Arrijalu ni wale watu ambao wamejua haki na wakaifuata, ndio wanaitwa nani? Arrijalu. Hii neno arrijalu inaweza ikaja maana tatu mpaka nne. Arrijalu sisi tumezoea wanaume wengi, rajulun rajulani, arrijalu katika lugha ya Kiarabu. Lakini arrijalu inda alilm alfuqaha, ni wanazuoni wa fiqhi, hao wanaitwa rijalun. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Arrijalu inda almutasawwifina alawliya. Neno rijal kwa watu wa tasawufu ina maana mawali. Arrijalu inda alulama bimaana alfuqaha. Rijal mbele ya wanazuoni ina maana neno fuqaha. Kwa hivyo hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainu rijalu biha tu'azzu wa tukramu, kwalo hilo pambo tu'azzu huheshimiwa, wa tukramu na kutukuzwa. Wada'i takhashshuna fi thiyabi tawadu'an, na unapotia kiraka katika nguo basi ufanye kwa unyenyekevu. Sivyo wanavyofanya vijana, tunasema wananunua nguo mbovu mbovu hizo wanazivaa, ndio wanasema style za kisasa. Wada'i takhashshuna fi thiyabi tawadu'an fallahu ya'lamu ma tusirru wa taktumu, Mwenyezi Mungu anayojua mnayoyafanya kwa siri na mnayoyaficha. Fajadidu thawbika, nguo yako mpya, nguo yako nzuri, la yadhuruka ba'dama, haina tatizo baada yako wewe. Takhsha ilaha, ukamcha Mwenyezi Mungu, watattaqi ma yahrumu, ukajiepusha na yale yaliyoharamishwa. Warathithu thawbika, na nguo yako ilikuwa imechoka uchakavu, la yazidu laka rif'atan, haikuongezei cheo inda ilahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa anta abdun mujrimu, hali ya kuwa wewe ni mja uliokuwa muovu. Kwa hivyo Imam Shafi kasema tuvae nguo zilizokuwa nzuri. Kwa hivyo kuvaa kanzu na kofia, ukavaa juba, ukavaa kishali, zinaingia katika shaairul Islam, alama za Uislamu, kwa sababu atakuwa kavaa juba na kavaa kanzu na kavaa kilemba, si sawa sawa na atakayekuwa kavaa suti na tai, si sawa sawa na atakayevaa suti na tai. Kwamba yule aliyevaa kivazi ambacho kinapendeza, basi huyo atakuwa yuko katika shaair. Nafikiri sijui kama mmenifahamu. Si sawa sawa na khatibu ambaye kavaa suti na nini na tai, atalingana na aliyevaa juba na kilemba. Kuna tofauti. Kuna nini? Kuna tofauti. Huyu mmoja kaheshimu kwa sababu anajua kivazi hichi ndo kinachostahiki katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Suti au vivazi vingine hivyo ni vivazi vya mahala mengine, lakini sio vivazi hasa vya msikitini. Wewe utakapovaa utavaa kwa dharura tu, lakini msikitini vaa kanzu, Vaa juba, vaa kilemba, vaa kishali. Hayo ndio mambo ya msikitini, ndio aliyosema Mwenyezi Mungu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu kila mnapoingia msikitini, kwa sababu Mtume anasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vizuri. Kwa hivyo kwa nini wewe pengine uitwe na mheshimiwa utavaa nguo nzuri, sio nguo za ajabu ajabu? Kwa nini msikitini uvae nguo za ajabu ajabu, pengine zina mapicha hazieleweki? Kwa hivyo tunasema kwamba kuvaa kanzu na kofia kwa lengo kwamba mimi ninavaa hii kwa ajili ya ibada, basi itaingia katika shaairul Islam, katika alama za Uislamu, kwa sababu unatukuza shaair, kusudio lake ni kutukuza. Kwa hivyo na wewe unapokuja kuswali umevaa kanzu na kofia, manake unafanya utukufu kuitukuza ile swala, na unapoitukuza swala manake unamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, sijui kama Sheikh umenifahamu au una rai nyingine. Kama una rai nyingine pia ruhusa kusema. Lakini tunasema katika shaair kwa sababu Mtume SAW kwanza alikuwa anapenda kuvaa nguo nyeupe. Anapenda kuvaa nguo gani? Nyeupe. Kwa hivyo nguo nyeupe inaingia katika shaairul Islam. Tunapoenda hija tunavaa ridaa na izar, na vile vile mtu anapozikwa anazikwa na sanda, inakuwa mara nyingi ni nguo nyeupe. Kwa hivyo nguo nyeupe tena ukavaa kanzu, basi inapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Swali lingine,
Waislamu, kama mtu anataka kuuliza asione haya, japo mada yenyewe tunasema kidogo imejificha jificha au ngumu ngumu, lakini hayo tuliyoeleza, kama una wasiwasi wa jambo au unataka kuchangia, basi pia ruhusa. Ukisema sha'r manake ni nywele, shuur ni hisia, lakini sha'air ni alama. Sha'airul Islam, alama za Uislam, ni jamu wingi, na mufradi wake shaira. Shaira ni alama moja. Mashair vile vile inakuja nini? Mashair, mashair alharam au mash'ar alharam, tumesema Muzdalifa. Naam. Sheikh Hasnun, una lolote la kusema au unataka kuchangia au una swali? Maana kusikia unanong'ona huko.
naona kimya kimetawala.
Kama una mchango wote na nini, ruhusa useme.
Mimi sina mchango, lakini alikuwa akiniambia huyu bwana hapa kwamba siku hatunong'ona, alikuwa akiniambia kwamba watu hawana maswali tena, tuakhirishe muhadhara, ndio ananiambia.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mimi nataka niulize kitu,
Kama maswala hamna jamani, basi tena ndo. Naam.
Tumezungumza hapa kwamba waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na inavyoonekana tatizo kubwa tulilonalo sasa hivi ni kwamba hizi sha'air Allah tulikuwa hatuzijui, na ndio maana hapa leo mashallah Mwenyezi Mungu katujalia, umetufafanulia kwa kiasi kizuri.
Min taqwa alqulub. Naam. Naam.
Sasa je, suala linakuja, kwa nini haya mambo ya kuadhimisha hizi sha'air Allah hasa kwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku hizi yanakuja katika kipindi hichi? Na tatizo wako wanaosema kwa nini isiwe siku zote? Ni jambo kama linafanyiwa kazi, labda hili kidogo ungetusaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nini iwe ni mfungo sita tu?
Haya. Sheikh Hasnu hapa anasema kwa nini kutukuzwa Mtume SAW sallam iwe katika mfungo sita tu? Ni katika hali ya kawaida mtu linapofika lile jambo lake ndo analipa kipaumbele zaidi. Mtu linapofika jambo lake analipa kipaumbele zaidi. Kwa hivyo tunasema Mtume SAW sallam anatukuzwa katika siku nyinginezo, lakini katika huu mfungo sita huzidi. Ila tunachokosea sisi kwamba mara nyingi sisi kumtukuza kwetu Mtume SAW sallam inakuwa ni kwa maneno. Inakuwa kwa nini? Kwa maneno. Yani wengi wetu tunamtukuza kwa maneno na sio kwa vitendo. Hali ya kuwa yeye mwenyewe Mtume SAW sallam ametuambia la yu'minu ahadukum hatta akuna hawahu tabaa lima ji'tu bihi, hatuamini mmoja wenu mpaka yawe nini matamanio yake Yanafuata niliyokuja nayo mimi. Kama yule mshairi mmoja akasema, ta'sil ilaha wa tudhhiru hubbahu la amri hadha fil qiyasi badi'u au shani'u in kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'sil ilaha, sisi tunamuasi Mwenyezi Mungu wa nudhhiru hubbahu, lakini tunadhihirisha mapenzi yake. La amri hadha fil qiyasi badi'u au shani'u, jambo hili katika kipimo ni uzushi, ni jambo ambalo lilozuka kwamba kwa nini sisi tunasema tunampenda Mwenyezi Mungu, tunampenda mtume, lakini hatumtii, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema kwa ndimi ya mtume, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hivyo tunasema si illa wala si kosa wala si vibaya watu wakaadhimisha mno mazazi ya mtume katika huu mfungo sita, kwa sababu ndio mwezi aliozaliwa. Lakini pia tusisahau katika miezi mingine, ndio unakuta pengine baadhi ya misikiti kila Alhamisi wanasoma maulidi, au wengine katika majumba katika sehemu mbalimbali, inakuwa sio katika mfungo sita, lakini kwa kuwa huu ndio mwezi aliozaliwa, basi ni haki yake. Na mpaka wengine katika wanazuoni wakasema inna ida al-a'yadi, hakika ya sikukuu miongoni mwa sikukuu, wal farhata al-kubra, na furaha kubwa, wan ni'mata al-uzma, na neema kubwa, inda almuslimina, kwa Waislam, hiya miladu nabii sallam, ni kuzaliwa mtume sallam, alladhi arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lilalamina bashiran wa nadhira, ni rehma kwa Waislam, tena mwenye kutoa habari njema. Almuslimuna thalathatun a'yadihim, Waislam idi zao ni tatu, ingawa hii idi ya maulidi hatusemi kama zile idi mbili, lakini idi zao ni tatu. Alfitru wal adha, idi ya mfungo mosi na mfungo tatu, au idi ya kuchinja, wa idul maulid, na idi ya kuzaliwa mtume. Fa idha intahat a'yaduhum, zikimaliza sikukuu zao hizo, fasururuhum, basi furaha yao la yantahi abada, haimalizi milele, bihubbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kumpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tukubaliane tu kuwa al-azimu huwa al-azimu haithu ma wujida, kitukufu kitabakia kuwa kitukufu mahala popote kitakapokuwepo. Kwa hivyo ni sawa mtume sallallahu alaihi wasallam akitukuzwa katika mfungo sita sana, akitukuzwa katika miezi mingine, anapotukuzwa Maka, anapotukuzwa Madina, anapotukuzwa Tanzania, mtume sallallahu alaihi wasallam utukufu wake utabakia kuwa ni ule ule. Kwa hivyo tunasema kwa sababu ya huu ndio mwezi aliozaliwa, basi Waislamu wanazidisha katika kumtukuza, lakini hii haina maana kwamba tusimtukuze katika miezi mingine wala tusimswalie. Lakini katika jambo zuri ambalo umelikumbushia, hizi shaairul Islam inatakiwa tuzifanye kwa wingi, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema shaairul ifrinji qad kathurat. Hizi sasa hivi alama za kijahilia au alama za kikafiri zinakuwa zinaenezwa nyingi sasa hivi katika ulimwengu wetu ili tupotezwe. Kwa hivyo sisi tuna haja kuzirejesha nini? Shaairul Islam. Ukifika mwaka mpya watu watukuze mwaka mpya. Ikifika sijui labda tunasema sasa hivi mfungo sita tutukuze, ikifika Rajab tutukuze, Shaaban tutukuze, kila kile ambacho kitukufu basi tukitukuze, angalau basi watu wapate hamasa na mwamko wa kutukuza Uislamu, kwa sababu wakati mwingine kwa kuacha hizi shaairul Islam ndio maana sisi tunakuwa mbali na kuheshimu ule Uislamu wetu. Kwa hivyo sijui kwamba nimesema lolote kidogo umeyasikia au kuna comment baada ya hapo. Naam.
Swali la mwisho ndio basi.
Shekhe, watu wengi wanazungumza kwamba maulidi ni bida, baadhi yao.
Naam.
Kwa hivyo hii sijui kwa nini ni bidaa.
Sawa sawa. Unajua
Kuleta nini matukufu.
Naam. Kama utachukulia kilugha au kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukasema hivyo, kwa sababu bid'a ni kitu ambacho kilikuwa hakipo kabla. Hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema badi'us samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndo muasisi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi zilikuwa hazipo, kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo akazileta. Kwa hivyo hata uletaji wa mbingu na ardhi ni bid'a. Mbingu na ardhi ilikuwa haipo, sisi tulikuwa hatupo, sote sisi katuleta nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bid'a ni kitu kilichozuka, lakini hebu tuangalie bid'a. Sisi lazima Waislamu tukubaliane, kama alivyosema Imam Shafi, hunaka bid'atun hasana wa bid'atun sayyi'a. Kuna bid'a zilokuwa nzuri na bid'a mbaya. Bid'a mbaya ni ipi? Mtume SAW sallam amesema man sanna fil islami sunnatan hasanatan fa alayhi ajruha wa ajru man amila biha min ba'di wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan. Kwa hivyo katika hapa sunnatan sayyi'atan, mwenendo mbaya huu ndio utaingia katika bid'a. Mwenendo mbaya ndio utaingia katika nini? Bid'a. Lakini mwenendo mzuri katika Uislamu hautoingia katika bid'a. Mwenendo mzuri katika Uislamu hautoingia katika bid'a. Na Mtume swalla sallam akatuambia, idha aradta an ta'mala shay'an, siku zote unapotaka kufanya jambo, fatadabbar aqibatahu, zingatia mwisho wake. In kana khairan famdhi, ikiwa jambo hilo lina khairi lifanye, wa in kana sharran fanta, ikiwa lina shari liache. Na kuonesha kwamba kama hii ni bid'a, basi wanazuoni wakubwa wameikubali bid'a hii. Miongoni mwao ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mesahau lile jina la kitabu ambalo kasema maneno haya, lakini Ibn Taymiyyah kayasema maneno haya, fata'dhimul maulidi, kutukuza maulidi ya Mtume swalla sallam, mazazi yake, watikhadhuhu mausiman, na kuyachukua msimu, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9 Shaabani, watikhadhuhu mausiman qad yafaluhu ba'dhu nnasi, huenda wakafanya baadhi ya watu, wayakunu lahu, na inakuwa kwa wao ajrun adhimun, malipo makubwa, litadhimihi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah amesema maneno haya kwamba kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda wakayafanya baadhi ya watu, si wote, lakini hao kidogo wanayafanya watapata malipo makubwa kwa sababu ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumwadhimisha Mtume sio sisi, kamwadhimisha Mwenyezi Mungu. Ukiangalia Qur'ani kuna aya nyingi, ni huu tunasema wakati mwingine ni jumudul fikri, ni ufinyu wa mawazo. Ufinyu wa nini? Mawazo, kwa sababu labda Mtume mwenyewe hajajisomea maulidi, kwa hivyo atakuwa hayafai. Lakini masahaba walikuwa wanamsifu Mtume mbele ya macho yake. Hassan bin Thabit kamwambia kwamba wa ajmalu minka lam talid nisau wa ahsanu minka lam tara qattu aini khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tashau. Wa ahsanu minka, mzuri kuliko wewe, lam tara qattu aini, halijapatapo kuona jicho langu. Wa ajmalu minka, uzuri wa kuumbwa, lam talidi nisau, hawajapatapo kuzaa wanawake. Khuliqta mubarra'an, Mtume umeumbwa umetakazwa, min kulli aibin, kuepukana na kila aibu, kaannaka kad khuliqta kama tashau, kama kwamba hakika hivyo ulivyoumbwa kama ulimwambia Mwenyezi Mungu niumbe hivi. Na Hassan bin Thabit alivyomsifu Mtume mbele ya macho yake akamwambia anta ka Jibril, wewe ni kama nani? Jibril. Kwa hivyo Mtume hajakataa kusifiwa, namdahu rasula wala nubaligh, tunamsifu Mtume lakini hatuchupi mipaka. Ye mwenyewe Mtume katuambiaje mpaka wake? La tatruni, msinisingizie mimi, kama atarati nasara almasiha, kama Wakristo walivyomsifu Nabii Isa. Walakin qulu abdallahi wa rasulu, semeni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa ana abdullahi wa rasulu, na mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sisi hatujasema mtume sijui roho tatu au mtoto wa Mungu, tunasema ni mjumbe wa nani? Mwenyezi Mungu au mja wa Mwenyezi Mungu. Hatujachupa mipaka. Kwa hivyo kumsifu mtume hakuna madhambi na kuzaliwa mtume hakuna madhambi. Mtume alikuwa akisherehekea maulidi yake, akisherehekea vipi?
Akifunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku aliozaliwa, anasema yaumu ulidtu fihi. Akifunga siku ya Alhamis anasema yaumu alladhi yurfa'u fihi a'malu al-ibad, ni siku ambayo zinapandishwa amali za waja. Kwa hivyo na mimi nafunga Jumatatu kwa sababu ya kuitukuza au kutukuza maulidi yangu. Kwa hivyo yeye katukuza maulidi yake kwa kufunga. Kwa hivyo sisi tunatukuza maulidi yake kwa kutaja sira yake, kutaja mwenendo wake wema, na kufanya hivyo sio vibaya, sio haramu wala sio bid'a. Sio kama umenifahamu kwa ufupi? Ehe. Maanake maulidi maanake ni kutukuza kuzaliwa mtume. Sasa ikiwa mtu anajitukuza yeye mwenyewe, anatukuza kuzaliwa rais wake au kuzaliwa fulani, itakuwa mtume? Maana watu wa ujumbe kutoka Indonesia na nchi nyingine waliwahi kuambia Saudia, Saudia nyewe mnasema haifai kumsifu mtume, mbona mnawasifu wafalme wenu? Baina wafalme wenu na mtume nani bora? Baina wafalme wenu na mtume nani bora? Wakawa hawana jibu. Sasa mtume afdalu khalqillah, ni mbora wa viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote, ajma ala al-itlaq, kwa kuachilia kabisa. Sasa nani tena atakuwa bora zaidi ya mtume swalla sallam? Hakuna. Kwa hivyo hii hata kama tutaisema ni bid'a, lakini ni bid'atun hasana, bid'a iliyokuwa nzuri, na bid'a iliyokuwa nzuri bid'atun hasana, bid'a nzuri, walaysa bid'atun madhmuma, sio bid'a iliyokuwa mbaya. Nafikiri mmenifahamu. Kwa hivyo hata kama hao wanaosema bid'a, basi itakuwa ni bid'atun hasana na sio bid'atun sayyi'a. Lakini kumsifu mtume kunafaa na wala hapana shaka. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema zaidi za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunatoa shukrani kwa Sheikh wetu Sheikh Abdallah na kwa vile vile kwa wasikilizaji wote. Tunaomba radhi kwa kurefusha muda, lakini tumerefusha muda kwa kupata faida, hatujarefusha muda kwa mambo mengine. Alafu vile vile ndugu Waislamu, tunatangaziwa kama mihadhara yetu inaendelea kesho na kesho kutwa. Kesho atakuwepo Sheikh Hamis na mada yake kuu itakuwa ni kumjua mtume. Ni nani mtume na vipi tutaweza kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mihadhara yetu inaendelea kesho na kesho kutwa Alhamis. Kwa hiyo tunatakiwa kuja wingi kuliko leo ili tuje tupate faida zilizokuwa nyingi. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamuomba muhadhir atufungie muhadhara wetu inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haya, kwa hivyo nadhani tumesikia kuhusu sha'airul Islam, yani alama za Uislamu. Tunasema mambo yote ya Uislamu ni sha'airul Islam, ikiwa imetajwa adhana, imetajwa sala, imetajwa sala ya Ijumaa, imetajwa vichinjo vya Maka. Kwa hivyo kila jambo ni sha'airul Islam, na lengo la sha'airul Islam ni kutukuza, yani kutukuza alama za Uislamu, yani tusidharau. Kinyume cha kutukuza ni kudharau au kutoheshimu. Kwa hivyo sisi inatakiwa kila zuri au kila jambo ambalo linatakiwa katika Uislamu tuliheshimu, basi inatakiwa tuliheshimu na tulipe haki yake, kwamba likulli makanin maqal wa likulli fannin rijal, kila mahala kuna maneno yake na kila fani ina watu wake. Kwa hivyo shekhe yule alouliza kuhusu suala la bid'a, kesho nadhani itakuwa ndio mahala pake zaidi, kwa sababu kesho atakuwa anazungumzwa Mtume swalla sallam. Hatuwezi tukazungumza jambo lolote tusimzungumze nani? Mtume swalla sallam, kwa sababu Mtume swalla sallam ndio alioteremshiwa hii Qur'ani. Na katika sifa ya Qur'ani, hebu tuiangalie kidogo ili tupate kumaliza. Mwenyezi Mungu anavyomtaja Mtume swalla sallam katika Qur'ani, ya ayuhan nabiyyu la tuti'il kafirina wal munafiqina, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtume, usiwatii makafiri na wanafiki. Kweli mtume anaweza kuwatii makafiri na wanafiki? Anatajwa yeye, lakini tunakusudiwa sisi. Sisi ndo ambao tutawatii makafiri na nani? Wanafiki. Mtume hawezi akawatii makafiri na wanafiki, kama vile alivyokuja Mtume swalla sallam akawa anaulizwa na Jibril alayhi salam, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Kweli mtume alikuwa hayajui haya? Hapana, ilikuwa Mwenyezi Mungu kamtuma Jibril kuja kwa mtume ili wafahamu wale masahaba zake. Kwa hivyo Sayyidina Jibril alikuwa anamuuliza mtume kwa niaba ya masahaba.
Kwa hivyo na sisi wakati mwingine tunavyoona mtume labda kama kagombwa kwenye Qur'ani au katajwa kwa nini, tunakusudiwa sisi ummati wake kwamba yeye mtume hawezi akamuasi Mwenyezi Mungu wala hawezi akenda kinyume. Kwa hivyo tuheshimu shaairul Islam na tuheshimu huu mwezi wa mfungo sita, tuhudhurie sana katika maulidi kila tunapoalikwa, bali tumheshimu zaidi Mtume swalla sallam, kwa sababu bila kumheshimu mtume sisi hatuwezi kuingia peponi. Waman nasiya salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam faqad akhtaa tariqa aljanna, atakayeghafilika au kuisahau sala ya Mtume swalla sallam, huyo amekosea njia ya peponi. Amekosea njia ya wapi? Ya peponi. Kwa hivyo tukithirishe kumswalia, tukithirishe kushikamana na mwenendo wake ili tupate salama katika maisha yetu ya duniani na huko akhira tupate mafanikio, tuingie peponi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wal afwa minna wa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.